Mambo vipi?
Uko vyema?
Siko vyema.
Shuga iko juu sana.
Lazima iwe juu.
Shida nini?
Tunachoshwa na yani tunaacha shughuli zetu sisi kuja kuisapoti Simba yetu. Inapoenda Simba na sia Sako Simba na Sako Simba nipo. Inapoenda popote nipo. Hapa Tanzania nipo sehemu yoyote inapoenda Simba, nafuatana na Simba na naumiza pesa yangu mimi. Mimi nalipwa na nani mimi?
Vijana tumetoka kufurahia ushindi mechi ya juzi ile.
Ushindi gani wewe? Yaani ushindi wa Mbeya City useme ushindi.
Eh.
Hii ndio ilikuwa inatakiwa sasa tufurahi.
Kwa hiyo hiki ndio kipimo sahihi.
Hiki ndio kipimo sahihi kabisa.
Kwa hiyo ile
Ile sio kipimo sahihi.
yes, no.
Wewe unacheza na Mbeya City unasema ni kipimo sahihi.
Eh.
Na kadi nyekundu juu.
Eh.
Leo hii unasema kipimo sahihi. Mimi nasema hivi, waandishi wa habari, mimi siwafichi.
Eh.
Mimi kama Sako Simba mimi naongea nasi pepesi macho.
Ndio sipepese.
Walikuja wakatuambia kwamba nyinyi ambao mtaki Mangungu, waangalieni hao watu wasiingie ndani ya uwanja. Sisi tumepenya tu tumeingia. Sawa. Sasa bado tunasema jambo moja. Matola na mwenzake Mangungu, sawa, tunahitaji waachie timu.
Wapi kaka? Mangungu kacheza leo jamani.
Mangungu hajacheza.
Goli kakosa mkwala na laumiwa Mangungu.
Kuna mambo nataka nikwambie.
Wanacheza kwa maelekezo ya Mangungu.
Kuna mambo nataka nikwambie.
Sema baba.
Masuala kama haya sisi tunajua nje ya uwanja watu wanafanyaje.
Ehe.
Sasa kama hutaki kuwawezesha watu wacheze nje ya uwanja, unang'ang'ania na kama za baba yake.
Ndio. Eh.
Sasa sisi tunasema hivi, Mangungu na mwenzake Matola watu wameshamkataa toka kwenye kikao kule, nadhani nyinyi mlikuwepo kwenye mkutano wa Simba.
Eh.
Niliongea jambo hili hili kwamba hatutamhitaji na hatumuhitaji. Kama vipi ajiuzuru. Hii timu sio wazazi wake. Hii timu ni ya Simba, wana Simba, wanachama wa Simba. Sisi hapa ni wanachama wa Simba. Ndio maana tuliingia kwa ajili ya kumchagua. Sasa kama imeshindikana, acha. Waziri mkuu wa serikali anaweza akajiuzuru kama serikali haiendi vizuri.
Ona, tuko bado Benjamin Mkapa na hivi ndivyo ambavyo mashabiki wanaimba. Sikiliza namna ambavyo wanaimba.
Wamelala, wamelala, oh, viongozi wanakoroma. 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 Wamelala, wamelala, oh, viongozi wanakoroma.
Ongea.
Wamelala, wamelala, oh, viongozi wanakoroma.
Tulieni.
Wamelala, wamelala, oh, viongozi wanakoroma.
Kwa hiyo leo muondoke.
Mangungu hatumtaki, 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 Matola hatumtaki.
Timu kama Azam hawezi kunifunga 2-2.
Kwa nini? Kwani Azamu ikoje?
Tukija kuangalia, mara nyingi zote Azam huwaga na mfungaga. Akijitahidi kwangu ni sare, lakini nashangaa mchezo wa leo kanigonga 2-2.
Tena wewe ndo mwenyeji.
Tena mimi ndio mwenyeji.
Eh.
Tukija moja kwa moja Matola katukosea sana.
Matola tena?
Matola katukosea sana.
Kosa la Matola liko wapi?
Ana nani?
Ana nini?
Ana Mkwala. Ana nani? Ana Soa.
Eh.
Kwa nini asiwaingize wote? Hawaoni. Yaani magoli ya kizembe kizembe tunafungwa. Magoli ya kizembe dakika 57 wanatia goli. Dakika kasoro 90 wanatutia goli. Hivi ni halali?
Kwa hiyo mwalimu angeanza na double striker.
Yaani nimeumia sana. Yaani sina mengi ya kuongea. Nimeumia. Yaani hii game namlaumu Matola.
Silie sasa taratibu.
Namlaumu Matola.
Unamlaumu Matola. Eh.
Yaani tufanye tutafute kocha muhimu.
Kwa hiyo kumbe shida ni kocha, wala sio wachezaji.
Shida ni kocha, sio wachezaji. Unajua katika Simba imetokeana na mvurugano sana.
Basi.
Ndio maana wachezaji wana vuruga kila muda, kila dakika. Unaona tukija upande wa Yanga, Yanga viongozi wao wapo imara sana, ukifanya makosa kwa Yanga wanakuadhibu, lakini kwa sisi Simba hatuna kanuni kama hiyo, ndio kinatuuma hivi.
Ndio kinachowauma hicho.
Klabu yetu ya Simba waweke uongozi wa kutosha, tuige wenzetu, tuige watani wetu.
Pole sana mwanangu.
Mbona watani wetu hawapo hivyo, wanacheza mpira vizuri.
Haya, pole mwanangu, pole pole. Safari njema uenda.